Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena, siku ya Mungu wa Eliya aliyoifanya na kuijua. Yeye ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza. Yeye ni mwenye mamlaka, tena anatosha. Ni siku nyingine tena ya kufurahi, ya kula na kunywa mbele zake. Inamisha kichwa chako niombe kwa ajili ya neno. Baba, ninakuhimidi, ninakutukuza kwa siku njema hii ya leo ulioifanya na kuijua, ee Mfalme mkuu Yesu Kristo. Wewe ni mwenye nguvu, tena ni mwenye mamlaka, unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Baba, ninamsogeza mtu huyu mikononi mwako hii siku ya leo, ninaomba umtetee, umshindie. Wema wako, neema yako, fadhili zako, ukuu wako na uweza wako Yesu Kristo vikawe kwa mtu huyu. Usimwache wala usimpungukie. Yesu Kristo, wewe ni mwema, unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Haleluya. Andika somo letu, maisha yangu. Andika somo maisha yangu. Yaani namaanisha maisha yako. Kipengele msingi au nguzo. Maisha ya mwanadamu yanahitaji vitu vikubwa viwili. Maisha ya mwanadamu yanahitaji vitu vikubwa viwili. Mambo ya kiroho tumefundisha na mambo ya kimwili pia tunatakiwa tukufundishe. Unahitaji msingi kabla hujafanya chochote. Unahitaji nguzo kabla hujafanya chochote. Msingi wako ukiwa imara, maisha yako yatakuwa imara. Nguzo yako ikiwa imara, na maisha yako yatakuwa imara. Unahitaji vitu vikubwa viwili. Msingi wa kweli kwenye maisha yako, unahitaji msingi wa kweli. Yaani kabla hujaoa, hujaanza kutafuta maisha, lazima uwe na msingi. Wewe unasimamia wapi? Kwa sababu unaanza, kuna watu wanahitaji kujifunza kutoka kwako. Ukiharibikiwa wanasema tulijua hafiki mbali, tulijua hawezi kufika sehemu yoyote, maana tuliona wengi walianza kama yeye lakini hawakufika kokote. Kwa unapoanza jambo, kabla hujatuonesha sisi watazamaji, lazima wewe mwenyewe kwanza ukihakikishe. Unahitaji msingi kwenye maisha yako. Unahitaji nguzo kwenye maisha yako. Msingi wa kweli yanamaanisha msingi imara. Ndio maana Yesu Kristo yeye ndiye msingi imara. Namba 2, nguzo ya kweli imara sana. Yaani unahitaji nguzo imara sana. Hujatoka kwenda kutafuta maisha, lazima uwe na nguzo. Hata wanaojenga ghorofa utaona na ile nguzo wanaikimbia sana. Wanaanza kwa kuzungusha fensi, namaanisha ukuta, wanachimba kwenda chini, ile nguzo inamwagwa zege kwenda chini, baadaye ikija kuinuka kwenda juu. Ili ghorofa liende juu sana, lazima nguzo yake iende chini sana pia. Kwa kwenye maisha yako, ili ufike mbali, unahitaji sana utulivu, unahitaji sana uvumilivu. Acha kuwa na haraka kwenye maisha yako. Hata Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka. Kuna kipindi fanya kila kitu kwa ustadi, kwa uzuri. Mwendo unaotakiwa kuufanya au mwendo unaotakiwa kutembea nao, ule mwendo au ile spidi, mtu asipunguzie, kwa sababu maisha yako ni yako. Leo maisha yako yakiharibika utachekwa wewe. Maisha ya mtu anayo mtu mwenyewe, akitaka anayaharibu, akitaka anatengeneza, ijapokuwa amepangwa na Mungu. Mungu amekupangia, lakini ukitaka unayaharibu, ukitaka unayatengeneza. Tengeneza msingi kwenye maisha yako. Tengeneza msingi kwenye maisha yako.
Kabla ya kuoa tengeneza msingi. Wewe unashindwa leo kulihudumia tumbo lako moja, utaweza kuhudumia matumbo ya watu ambao watakaozaliwa nyumbani kwako? Umeenda kumchukua mtoto wa mtu, umemleta nyumbani kwako, unamleta mpaka afe. Hujajenga msingi wowote, hujaweka msingi wowote, hujaweka nguzo yoyote. Weka mipango. Na jambo lako sio kila mtu lazima alijue. Usiwe msemaji, uwe mtekelezaji. Watu waone umefanya tu, waanze kujiuliza, huyu mtu mpango alikuwa nao lini? Maana moyo wa mtu ni kichaka. We jambo lako ukishalipata, Mungu amekupa au umepata wazo fulani, unaenda kulitoa kwa watu. Wale kuna watu wenyewe waongei, wenyewe ni watekelezaji tu, wezi wa maono. Shetani sio kana kwamba ndio anao maisha yako. Shetani anachokifanya anakaa karibu na kinywa chako. Ndio maana kwa kinywa chako umetegwa, kwa maneno yako umekamatwa. Ili ukamatwe na shetani, anakusogelea karibu hapo. Kwa hiyo jitahidi sana kwenye maisha yako kuwa msiri, kuwa mkimya. Jitahidi sana msingi wako uwe imara, usitikisike. Kwa maana hata we mtumishi, nakwambia hivi, Mungu hafanyi kazi na watu ambao hawana msimamo. Mungu anafanya kazi na watu wenye msimamo. Mungu anafanya kazi na watu wanaojitambua, watu wanaojielewa. Unapoanzisha ndoa, ndoa ni taasisi, ndoa ni kampuni ile. Unaenda kuwekeza. Je, unaenda kuwekeza nini? Unapoanza biashara, msingi wako ni imara. Umekwenda kuchukua mkopo, baada ule mkopo uupeleke kwenye lengo, ule mkopo unaopeleka hotelini. Njoo nikupige na supu. Wewe rafiki yangu leo nakwambia gari la mshahara limenanilii. Nasema hivi, tengeneza msingi wako imara. Kabla hujajenga, jenga msingi kwanza. Usije ukajenga lijumba likubwa afu ukashindwa kulimalizia. Afu watu wakaanza kukucheka. Tulijua tu utapata wapi bahati za kufunika hapo. Hivi unajua bei ambao wewe? Nasema hivi, tunaweza mambo yote katika tutie nguvu. Lakini Mungu anatumia kile kiliomo ndani mwako. Akili yako inaona wapi? Akili yako inatazama wapi? Jenga msingi, tengeneza nguzo. Jenga msingi, tengeneza nguzo. Tasoma kitabu cha Mithali, Mithali 10, tanzia 1. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Wewe umeoa afu unaenda kukaa kwenu. Imeandikwa hivi, mwanamke atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mumewe. Kadhalika na mwanamume hivyo hivyo. Yaani baba yako akulishe wewe leo vitoto vyako. Jenga msingi kabla hujazaa, jenga msingi. Utaweza kuwasomesha watoto. Kila mtoto anayekuja anakuja na riziki yake, ni sawa. Fanya kazi. Fanya kazi, chukua hatua. Ili Mungu akubariki, anatumia vilivyomo ndani mwako. Ukiwa na maarifa mengi, unakuwa na watu wengi. Ukiwa na maarifa mengi, unakuwa na marafiki wengi. Ukiwa na maarifa mengi, maarifa yako ndio tajiri wako kiufupi. Mstari wa pili, hazina ya uovu. Hazina ya uovu. Wewe unategemea mpaka ukafanye uovu huko ili upate hela ya kuhudumia wengine. Huo sio msingi. Kutumia mwili wako, huo sio msingi. Mimi ni dalali, usinione hivi. Sawa, we ni dalali. Umesajiliwa wewe kisheria? Una leseni ya udalali? Mimi ni bodaboda, usinione. Sawa, bodaboda bodi wewe mwenyewe. Jenga msingi kwenye maisha yako. Kwenye kipindi unapita, tasoma kitabu cha Zaburi, Sura 13, Zaburi sura 13. Zaburi 13. Tanzia mstari wa kwanza. Ee Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Hauna msingi, ndio maana Mungu hajitokezi kwako. Jenga msingi ili Mungu ajitokeze kwako. Mungu anatumia kile kitu ulicho nacho. Musa aliulizwa, Musa una nini? Akasema nina fimbo. Haya, sawa. Yule mwanamke anaulizwa na Elisha, una nini? Nina chupa mafuta. Wewe una nini sasa? Una msingi wowote? Unataka Mungu akubariki? Ni sawa, Mungu ameshakubariki. Chukua hatua sasa. Bahari ya Shamu kwa kupitia fimbo ya Musa iliachia njia. Wewe una nini? Ni kweli unataka kujenga. Una kimtaji kidogo? Una kimtaji? Una elimu ya kuongoza ule mtaji? Mungu ameinua watu kwa ajili ya maisha yako. Watu wanapokuja kwako, mwambie Mungu akupe hekima kukaa nao. Kuna wengine wanakuja kwako mfano wa malaika, kama Petro alivyokuwa gerezani. Yule malaika amekuja amemtoa hapo, akampeleka kule, akamwacha Petro ende zake. Kuna wengine wanakuja kwako kukuvusha. Usikae na watu kwa kujisahau. Usifanye kazi kwenye ofisi fulani kwa kujisahau. Ndio maana ukisikia kazini unapunguza, pressure imeanza. Nini? Hujawekeza sehemu yoyote. Eh Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu wajitukuze juu yangu? Siku zote maadui wanajitukuza kwenye maisha yako, hauna chochote. Hata Waswahili wanakuambia kwamba utegemea cha nduguye ufa masikini. Tegemea cha nduguye ufa masikini. Cha kwako, hakuna kitu kizuri au kitamu kama kula cha kwako. Halo, ujumbe ndio huo. Tengeneza msingi wa maisha yako, msingi wa huduma yako, msingi wa afya yako, msingi wa kila kitu chako. Chako ni kuombea rehema kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya mtu huyu ambaye ameliharibu hekalu lako kwa kula chochote tu. Mapombe anaweka humo, masigara anaweka humo, mauzinzi anafanya humo. Mungu msaidie mtu huyu, ninamsogeza kwako Baba. Tazama, amekuwa sinagogi, pango la wanyang'anyi, pango la mashetani. Na Mungu umesema nyumba yako itaitwa nyumba ya sala. Mtu ni nyumba yako e Baba, ponya afya yake. Mungu umesema katika neno lako unatusamea maovu yetu yote, unatuponya magonjwa yetu yote. Baba, ninamsogeza mtu huyu, ninaomba umsamee, ninaomba umhurumie, ninaomba umsaidie, ninaomba umrehemu, ninaomba Yesu Kristo, wewe ni mwema unayestahili, wewe ni mwema unayetosha, hakuna ngome nyingine zaidi yako. Katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.